Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii, lakini asante kwa wewe ambaye unaendelea kutembelea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani katika channel hii. Asante pia ambaye unaendelea kushare nasi maoni yako katika taarifa zetu ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kwa wewe ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel yetu ya JAhctive TV, basi nikusihi gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uendelee kuwa mwanafamilia na kuhabarika na taarifa zetu za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Komenti yako ni muhimu na tutaisoma katika taarifa yetu inayofuata. Kuendelea kutuandikia hapa na moja kwa moja basi tutaweza kuitazama. Kumbuka hii leo ni Septemba 22, mwaka ni 2022, ikiwa ni siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, wakati wetu mzuri pia hapa wa kuweza kukujuza magazeti kwa siku ya leo yameandika nini katika vichwa vyake mbalimbali kwa taarifa za kimichezo. Na mara baada ya hapo tunakupa fursa ya wewe kudondoka katika banda la magazeti upekue kwa undani zaidi taarifa hizi katika gazeti ambalo unaliona litakata kiu yako ya kimichezo na kukupa burudani zaidi ambayo unahitaji. Basi tuanze hapa na gazeti la kwanza ambalo tunalitazama kwa siku ya leo ni gazeti la Sport Extra Alhamisi ya leo. Gazeti la Sport Extra likiandika kwa mipango hii Yanga inatoboa CAF. Kwa mipango hii Yanga inatoboa CAF. Al Hilal wawekewa mtego, vigogo waimaliza mechi kwa Mkapa. Al Hilal wawekewa mitego, vigogo waimaliza mechi kwa Mkapa. Katika habari picha ikimuonyesha Fei Toto pamoja na Stephane Aziz Ki wanacheka kweli kweli wakifurahia basi mitego ambayo wamewawekea Al Hilal. Lakini Kisinda achimba mkwara mzito, Kisinda achimba mkwara mzito, asema na deni kubwa Yanga, ahidi kulipa kwa Al Hilal, amtaja Ibenge. Kumbuka pia wakati Kisinda akicheza katika klabu ya RS Berkane alikuwa mwalimu wake alikuwa ni Florent Ibenge, na sasa anakutana naye tena wakati Kisinda akiwa Yanga na Ibenge akiwa Al Hilal. Mgunda ndiyo kila kitu Simba. Mgunda ndiyo kila kitu Simba. Habari hii inaonekana pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Extra. Kwa undani zaidi utaweza kuzisoma taarifa hizi. Lakini waje na mbinu za kuipindua Simba, waje na mbinu za kuipindua Simba kina nani? Tazama kwa undani zaidi. Mayele anaitaka tena hat-trick CAF. Mayele anaitaka tena hat-trick CAF baada ya kufunga hat-trick mbili kwenye mchezo wa awali dhidi ya Zalan United. Sasa anataka hat-trick nyingine. Je, ni dhidi ya Al Hilal ama ni kwenye makundi ya CAF? Basi tutaweza kujua na sisi tunasubiri tuone hat-trick hii ni ya wapi anaitaka. Lakini Simba hakuna kulaza damu, mipango mizito ya sukwa CAF, Moses Phiri jeuri tupu. Simba hakuna kulaza damu, mipango mizito ya sukwa CAF, lakini Moses Phiri jeuri tupu. Katika habari picha hapa inaonyesha jeuri kweli za nyota wa klabu ya Simba Moses Phiri akipiga saluti, Pape Ousmane Sakho na Clatous Chota Chama wakipiga saluti, na mipango mizito ya sukwa CAF, wenyewe wasema kwamba ni jeuri tupu na hakuna kulaza damu. Kamata gazeti la Sport Extra ikiwa ni uhondo mtupu, uweze kusoma kwa undani zaidi taarifa hizi za kimichezo. Tukiachana gazeti la Sport Extra, sasa nitoe fursa ya kulitazama gazeti la Mwana Sport leo. Gazeti la Mwana Sport, kata kiu yako ya michezo na burudani, linaandika Mgunda sasa uhakika, sasa kushusha mafundi watatu wapya. Mgunda sasa uhakika Simba na sasa kushusha mafundi watatu wapya. Msimamo wa top 4 unaonekana kabisa hapa. Yanga wakiongoza ligi wakiwa na alama zao 10, wakati Simba nafasi ya pili alama 10, na Mungo nafasi ya tatu alama 10, na Azam nafasi ya 4 wakiwa na alama 8. Lakini pia katika habari picha hapa namuona Juma Mgunda akiwa na kocha wake msaidizi Seleman Matola wakipongezana basi kwa yale mazuri ambayo anayofanya, huku pia nyota Moses Phiri akionekana naye akishangilia ushindi wake ambao anaendelea kupata. Rekodi tamu pia ya Mgunda inaandikwa kwamba kocha huyo ameiongoza Simba katika mechi tatu za kimashindano na ameweza kushinda zote, na ikielezwa pia makocha wazawa sasa wanaendelea kutikisa katika klabu kubwa moja kwa moja. Lakini kocha mpya Pamba aliamsha, kocha mpya Pamba aliamsha, na eleza pia kitu ambacho amepania katika championship. Utasoma kwa undani zaidi katika gazeti la Mwana Sport. Kisinda kutesti mitambo kibabe.
Kisinda kutesti mitambo kibabe. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika gazeti la Mwanaspoti, katika habari picha hapa ikimuonesha Tuisila Kisinda akiwa anacheka kweli kweli na anapanga kabisa kwamba atatesti mitambo kibabe hususan kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal. Kamata gazeti hili kwa undani zaidi. Mechi ijayo katika ligi kuu ya soka ya NBC kati ya Simba na Dodoma Jiji itachezwa Oktoba 2 saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Oktoba 2 mchezo huu utachezwa, na mengi zaidi pia tutaendelea kukujuza kama JAhctive TV kuelekea katika mchezo huo. Tukiliacha gazeti la Mwana Sport, tutazame gazeti la Sport Raha, burudiko tosha. Sport Raha linaandika Nabi ashikilia kibarua cha Ibenge Al Hilal. Nabi ashikilia kibarua cha Ibenge Al Hilal, lakini yajipanga kupeleka mashabiki Sudan. Yajipanga kupeleka mashabiki Sudan. Lakini Yanga yaweka rekodi mpya CAF. Yanga yenyewe yaweka rekodi mpya CAF. Namuona pia hapa kocha Ibenge wa Al Hilal na Nabi, Profesa Nasreddine Nabi kocha wa klabu ya Yanga. Kwa nini ameshikilia kibarua cha Ibenge? Basi kwa undani zaidi gazeti la Sport Raha, burudiko tosha, usome kwa undani taarifa hii. Lakini kama wapinzani Simba Yanga ndio hawa watapigika. Unaambiwa kama wapinzani wa Simba na Yanga ndio hawa basi watapigika. Lakini mrithi wa Kapombe huyu hapa, mrithi wa Kapombe huyu hapa. Lakini kwa nini wapinzani watapigika? Basi saluti ya kwake Moses Phiri inaonekana na mtetemo wa Fiston Kalala Mayele ukionekana. Lakini Phiri anasema huu ni mwanzo tu. Phiri anasema huu ni mwanzo tu, na ni kwa nini? Utaweza pia kusoma kwa undani zaidi habari hii katika gazeti la Sport Raha. Karibu tena Tuisila Kisinda, umezungumza na Mukoko Makambo. Karibu tena Tuisila Kisinda, lakini anaulizwa je, umezungumza na Mukoko Makambo ama inakuwaje? Kamata kwa undani zaidi gazeti hili uweze kusoma taarifa hizo. Lakini Mayele Phiri Lusajo vita kali. Mayele Phiri Lusajo vita kali ni vita ya ufungaji katika ligi kuu ya soka ya NBC. Lusajo akiwa na mabao 5, lakini Mayele na Phiri wakiwa na mabao 3 kila mmoja. Je, nani kuibuka top scorer wa ligi kuu msimu huu? Basi utajua kwa undani zaidi ukilisoma gazeti la Sport Raha. Tukiachana gazeti hilo, tutazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kimichezo zaidi linaandikaje? Gazeti la Nipashe kimichezo linaandika Mgunda sasa amulika mambo mawili Simba, naye kujadiliwa sambamba na makocha walioomba kuinoa, bodi ya wakurugenzi kujifungia dash dash dash. Mgunda sasa amulika mambo mawili Simba, naye kujadiliwa sambamba na makocha walioomba kuinoa klabu hiyo, lakini bodi ya wakurugenzi yajifungia kufanya dash dash dash. Kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kiundani zaidi usome taarifa hizi za kimichezo. Lakini Nabi ataka siku 10 za kuimaliza Al Hilal. Nabi ataka siku 10 za kuimaliza Al Hilal. Siku 10 hizi kivipi? Soma kwa undani zaidi gazeti la Nipashe kimichezo zaidi. Lakini gazeti la Habari Leo kwa upande wa kimichezo linaandika Simba yaipania Mbeya City. Simba yaipania Mbeya City. Lakini Geita Gold yaendelea kusuasua. Geita Gold yaendelea kusuasua, na hii ni mara baada ya kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Singida Big Stars siku ya jana katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Serengeti Girls ahidi nono. Serengeti Girls ahidi nono ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Habari Leo kimichezo zaidi. Tukiachana gazeti hilo, tutazame gazeti lingine hapa la kimichezo, na ni gazeti la Wamachinga Sport hii leo Septemba 22 siku ya Alhamis linaandikaje? Twaha Kiduku Karim Mandonga wapeleka shangwe Mtwara. Twaha Kiduku Karim Mandonga wapeleka shangwe Mtwara. Lakini Nabi aahidi kutumia dakika 90 kuwamaliza Al Hilal ligi ya mabingwa. Nabi aahidi kutumia dakika 90 kuwamaliza Al Hilal ligi ya mabingwa. Simba yaipiga mkwara mzito Club Deportivo de Agosto. Simba yaipiga mkwara mzito Club Desportivo de Agosto ya Angola katika mchezo unaofuata wa Oktoba 7 mwaka huu.
Lakini gazeti la Mwanahabari kimichezo linaandika Ruvu Shooting tumejipanga kufanya vizuri. Katika habari picha pia hapa ikimuonesha kocha wa Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa akiwa na wachezaji wake. Lakini kocha Taifa Stars abeba matumaini kimataifa. Kocha Taifa Stars abeba matumaini kimataifa. Utasoma pia kwa undani zaidi taarifa hiyo ya kimichezo ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwanahabari kimichezo hii leo, basi uweze kupata taarifa hizo kwa undani zaidi. Kwa maana hiyo basi nifike tamati ya kukujuza taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na nitoe fursa kwako kufika katika banda la magazeti wokote la kwako ambalo litakata kiu yako ya kimichezo. Lakini ukiwa na maoni kuhusiana na taarifa hizi usisite kutuandikia hapa nasi tutayatazama maoni yako. Kumbuka hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.